Mumbi Waiguru, ni fire si fire? Ni fire si fire? Wacha nione salamu ya Anne Waiguru, Anne Waiguru.
Kirinyaga hoye! Kirinyaga hoye! Tukethanie na njara ndirarora nginya mwena ũrĩa Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Harambee! Harambee! Gũkũ na ndiramenya ũrĩa nguga, ngwĩciria nĩ twarĩkia wĩra. Nadhani hapa Deputy President umemaliza kazi. Hata nashindwa nitasema nini. Naangalia watu sura, hata wale wakukuwa wamekubali kabisa, leo wamekubali tuko upande wa tuta. Mama, namna gani? Kana nĩ mwathire? Nĩ mwathire? Kwĩ mũndũ watwĩrire nĩ mwathire? Atĩ gũtirĩ mũndũ ũtigĩtwo thirikari-inĩ. Nyinyi mlienda? Wacha nianze na maneno ya Kirinyaga. Huku Kirinyaga nataka kuwauliza swali. Swali tu moja. Kazi Kirinyaga inaongea haiongei? Inaongea haiongei? Si mnajua nikisema minji minji wera warie, si ndio? Na kwa sababu tuko na wageni ya pili tutasema na Kiswahili, si ndio? Minji minji wera warie, minji minji wera warie. Wangapi wanasema kazi inaongea? Mimi nataka kuwauliza kama watu wa Kirinyaga, mnataka kazi ama matusi? Mnataka kazi ama matusi? Kwa sababu huku kuna watu wa umesikia wanazunguka, kazi yao ni kutukana sisi viongozi. Na nyinyi kama watu wa Kirinyaga mnataka tukue tunatukanwa? Mnataka ti wakikuja kila siku badala ya kuongea sera zao wanatutukana sisi? Nani aliniweka kwa kiti? Nani aliniweka kwa kiti? Si ni nyinyi watu wa Kirinyaga? Mukasema Minji Minji afanye two term, akae na William Samoei Ruto na naibu wake sasa Kindiki. Sasa mimi makosa yangu ni gani? Kwa sababu mkinichagua mlisema tukae katika serikali ya William Samoei Ruto. Mimi nataka kuongea, nataka niongee vile kila siku mmesikia nikiongea. Mimi kuna watu wengine wanasema oh, tunangojea anajua kupanga ataruka. Mimi wacheni niwaambie kitambo. Niwaambie kitambo mapema. Mimi kwa serikali sitoki. Hapo tumesikilizana. Kwa hivyo msingojee. Msingojee Julai, msingojee August ama Oktoba ama Disemba ama February. Kama unavyo mmesikia vile DP amesema, sisi tumepangana. Sisi tumepangana. Nimemaliza kazi yangu ya Kirinyaga. Si mumesema nikimaliza niende juu? Si niende juu? Ama mnataka nibaki huku chini? Si mnataka pia muone Kirinyaga huko juu? Ni watu wangapi wanataka kuona Kirinyaga ikiakilishwa? Sasa nikiwaambia Kirinyaga itakuwa kule juu, sio tu pale juu, kule juu. Mnaniamini? Si mnajua mimi nikisema, ukisikia deputy pia ameweka hapo mstari, watu najua vile tunasema. Kwa hivyo msiletewe siasa na watu wengine wametoka upande zingine. Hao watu sio wa hapa, kiti yao sio ya hapa, ati mnaenda mkiimba wimbo kwa sababu inawafurahisha. Mimi wacheni niwaambie, wacha hata maneno ya stima. Kwa serikali sisi tulikuwa tumejenga soko 18 za pesa za kaunti, si ndio? Serikali ya William Samoei Ruto imeniongezea soko zingine 16 kwa sababu ya kukua kwa serikali. Hapa Kirinyaga Central tulikuwa tumejenga Kerugoya na Kagumo, si ndio? Huko upande wa Mwea tulikuwa na Wang'uru, si ndio? Na Kutus. Kianyaga, Kiamutogo tulikuwa nazo, na zile zingine za upande wa Ndia. Lakini sasa Kirinyaga Central tumeongezewa phase 2. Soko kubwa sana inajengwa pale Kerugoya, phase 2 ya gorofa. Mnataka tuachane na hiyo soko tuende opposition? Tuachane na soko? Hapa Kanyekini tuliambiliwa soko ya Mokindori. Hiyo.
Imechorwa, kile kimebaki ni sisi kama county kupeana shamba, na hiyo shamba ndio tumekuwa tukitafuta. Mimi nataka kuwauliza watu wa Kirinyaga Central, tuachane na hiyo soko, alafu tuende upinzani, tuachane na hizi barabara za lami. Unajua ninasema sisi saa zingine watu wa Central na watu wa Central Kenya, kwa sababu ya kukaa kwa serikali sana, tulikuwa kwa serikali ya Kibaki, tukakuwa kwa serikali ya Uhuru, sasa tuko kwa serikali ya Ruto, hatujui shida. Tumezoea kukua na maendeleo. Alafu sasa tunafikiria mkitoka mwende upinzani, hii nchi yetu itaendelea vile ilikuwa. Mimi nataka kuambia muende kwa runinga, muangalie wale watu wako opposition, angalia town zao, msikuwe tu mnasoma vitu, angalia picha, angalia barabara zao, angalia nyumba zao, angalia industry zao, ulinganishe na zenu, alafu ujue faida ya kukaa ndani ya serikali. Kwa hivyo ukiona viongozi kama sisi tukisema hatutoki kwa serikali, mimi niliwaambia, hata wacha nikwambie Deputy President, niliwaambia watu wasishinde kuniambia maneno ya mapenzi. Unajua kila siku, oh, sijui alitukosea nini, mapenzi ni yako na mwenzako. Ama namna gani? Si kila mtu hapa amejipanga. Nani hajajipanga na mapenzi? Maneno ya serikali ni interest za jamii. Mnaelewa? Ni interest za kidemokrasia. Si ati tunasema ati oh, tupendi huyu hatutamchagua. Tunachagua viongozi kwa sababu ya kazi. Mimi najua mliniita minji minji. Mukenyenda kanathia. No mwathurire mwajokirie ni undu wake wa wera, ndio kwa sababu tunasemanga wera warie. Mlinirudisha kwa kiti kwa sababu ya kazi. Sisi tunataka tukae ndani ya serikali na tunaongelesha watu wetu. Muamke, mkuwe watu werevu, muangalie upande zote, muangalie upande zote. Wacha niwaambie, kwa sababu unajua wengine watasema wanaweza kufika. Nataka mjue ya historia, si ndio? Historia tulikuwa 2007. Kibaki alikuwa na shida zaidi, mnakumbuka? Wengine wenyu walikuwa wadogo sana, hata muelewi, ulizeni wazazi wenu. Watu wakasema hawezi rudi term ya pili, na itawezekana, nchi yote ilikuwa imesema. Na siku hiyo kulikuwa na the real opposition. Real opposition waliweza kumtoa. Si Kibaki alifanya two term. Turudi ya Uhuru, kwa sababu tunapenda kusahau sana haraka haraka. Mnakumbuka ile shida Uhuru alikuwa nayo? Ya kwanza ikaenda kotini. Haya, akashinda kotini. Ya pili akashindwa mpaka kotini. Mnakumbuka? Si mlirudia uchaguzi? Alienda nyumbani ama alikaa? Sasa ndio nawauliza. Sasa mnaangalia, mumeangalia William Ruto ama hao sio nyinyi eh? Ni, watu wananiambia sio hao. Mkaona William Ruto ndio mtaweza kumtoa? Wacheni niwaambie, nchi ya Kenya ni kubwa kushinda sisi Mount Kenya. Sisi ndio tuko na kura, lakini kura zetu za Mount Kenya peke yetu na za Ukambani hazitoshi kutoa president. Na mkiona tukikaa hapa, sisi tumefanya hesabu yetu, man to man percentage, voter turnout na kila kitu, na tumeona hii serikali mtaikuta, na kama mniamini mtaniona hapa. Nitakuja niwaulize, kwa sababu nitawaambia, sikuwaambia nyinyi. Mimi nataka kuambia kama watu wa Kirinyaga, mkae ndani ya serikali. Hiyo maneno ya kushinda kule sitaki kusema kwa sababu tuko na wageni. Mukarererako. Mukarererako. Ndauga mutige kwihingisha. Takahĩngĩka atĩa? Gĩkĩra kĩ? Tutikehingishe ta kahĩ gagĩkĩra thuruarĩ. Ithe tiguo? Na hawa wapinzani ambao wanakuja kutuambia maneno mingi, sisi tuko. Hakuna mahali tumeenda. Waambie waangalie huku Kirinyaga bado tuko. Unajua ukikuja siku moja ukiona watu wamekufurahia unafikiria wote wameenda. Hawa watu, hawa ni watu wajanja sana hawa. Hawa watu wa Kirinyaga Ukikuja useme utatuchagua, wanasema hakuna siku watakwambia hawatakuchagua. Lakini siku ya kura ndio utaona kitu inaitwa ngangake. Gangake. Gaga ebute. Ebu ulizeni Gachoki kama ajui. Alikuwa amerun against me. Si mnakumbuka alikuwa ameshikana na ule anti yangu? Alafu akapingana na mimi 2017. Muulize aliona Kanyoni wa Doe. Kanyoni wa Doe. Nawaambia hata hao wapinzani watashangaa. Watashangaa. Kama nimefanya two term Kirinyaga na nimepitia yale nimepitia, nataka kuwatangazia leo gavana ambaye atanifuata atakuwa ametoka chama ya UDA. Na kama muniamini, tukutane kule mbele. Sisi tunajua tutapanga hii ground na tutachagua gavana ambaye atapeleka hiyo maendeleo mbele. Tuko bado na dams ambazo zijajengwa. Tunangojea kule upande wa Mwea na huku pia Kirinyaga Central. Tuko na EPZ tunangojea ifanywe industrialization. Tunataka vijana wetu wa na kazi. Hatuwezi fanya hiyo kazi yote alafu tuingie upinzani. Sisi tujirudishe nyuma miaka 10. Ya mwisho, hata kama sio maneno yote hiyo nimewaambia ya kazi, mi nataka tu kuambia hivi. Wewe ukiangalia, si ndio? Wanasema hapana, tusirudi huku, twende kule. Lakini hata kule wanawapeleka sio kama vile tulikuwa tunaongea Uhuru tunasema ne kamwene. Si ndio? Hata huko sio kwetu. Kama yeye anasema huyo ndio mzuri, si yeye mwenyewe ndio alikuja akatuambia William Ruto ni mzuri? Kwani nani alikuwa anauza William Ruto huku Central Kenya? Alafu tena sasa mfuate, amekuambia sasa huyo sio mzuri, sasa tuchukue. Hujui aje kama mwaka moja ikifika atakwambia pia huyo sio mzuri. Lazima tufikirie bwana, si ndio? Hata sisi tuhesabu miaka. Ameshafanya yake 5. Weka maneno ya mapenzi kando, si ndio? Alafu ni nini rahisi? Kuwacha amalize 5 ama turudi standard 1 tuanze kuhesabu 1 miaka ingine 10 tukiwa nje? Mutirenda Kirinyaga ikambata? Mutirenda tukoya giti kia bururi? Mukugioera kuokorwo nituracoka reverse handu ha guthii na mbere. Si tushikilie William Ruto afanye yake huko mbele, tutakuwa tuking'ang'ana na ndugu yangu hapa Kindiki.
Fire.
Tukiendelea huko mbele, si ndio?
Haya.
Si tumekubaliana? Mumekubali hivyo? Wangapi wamekubali tupatie William Samoei Ruto 2 term? Kwa hivyo nikisema minji minji, minji minji, Kindiki ni fire si fire?
Wera warie. Fire.
Ni fire si fire?
Fire.
Akuje zaidi na zaidi Kirinyaga.
Eh.
Ngai ndake mũrathime na mwĩke wega. Harambee!
Two term.
Harambee!
Two term.
Asanteni sana.
Minji minji ni fire si fire? Minji minji ni fire si fire? Aendelee asiendelee? Alenge juu asilenge? Alenge juu asilenge? Wangapi wanasema alenge, alenge, minji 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 minji? Very good. Thank you, my sister. Haya, Gitari, sema jambo. Wewe ndio uliona Nganga Mbute. Sema kitu hapo. Mheshimiwa Gitari, ni fire si fire? Wacha nione salamu ya Gitari, Joseph Gitari, Joseph Gitari.
Asante sana naibu wa rais, karibu hapa Kirinyaga na tunapenda wageni. Our DP fireman ni fire si fire, ni noma si noma. Huyu ndiye unasikia watu wakisema mboro boro boro boro, simemuona na macho leo. Ni fire si fire, ni fire si fire. Na je, Waiguru ni noma si noma? Bwana Deputy President, watu wa Kirinyaga wanapenda maendeleo na wameniuliza, although najua governor ameanza kuengage, tuwasaidie on a number of things. Number one, sisi ni wakulima wa kahawa na kuna deni ilibaki kwetu, na wakati tulikutana na watu wa kahawa, our governor alipromise kwenda kwa rais At least tupate waiver. Sasa mkishikana na governor, hiyo maneno itakuwa mnataka deni, mnataka deni iishe ama mnataka iendelee? Nikisema kahawa two term, sawa sawa? Na nikisema deni mnasema two term. Kahawa na deni ni ya ukweli ama ni ya uongo hii two term?
Ni two term.
Ya ukweli, ya ukweli. Haya, number two, our deputy president, makadamia yetu kuna shida kutoka kwa AFA. Bado iko kwa miti sababu the Ministry of Agriculture approved only four people